Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Mnandi Junior kwenda kuzungumzia kauli ambayo ametoa Jerry Muro, aliyewahi kuwa afisa habari kunako klabu ya Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari za majukumu.
Safi kabisa. Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu buheri wa afya.
Bwana, kuna kauli ambayo amezungumza Jerry Muro, aliyewahi kuwa afisa habari ndani ya klabu ya Young Africans. Bila shaka umesikia.
Nimeisikia na nimeielewa kwa mtazamo tofauti, ila kwa wenzangu watakuwa wameielewa wao wanavyofikiria, lakini kwa mimi nimesomea Cuba, kauli yake sikuipenda, sijaipenda hata kidogo.
Kwa nini hujaipenda?
Anapomwambia Ally Kamwe, sawa, kwenye hili atulie, sawa, yeye ni mtoto mdogo sana, yake nepi tu, ni kumkosea heshima, kwa sababu msemaji ndio mwenye mandate kubwa kwenye kuzungumzia habari zote zinahusiana na klabu. Unamwambiaje atulie kwenye hili, asikilize kauli ya rais? Rais hawezi kutoka tu kuzungumza na kati tayari ana vitengo vyake, kila kitengo kina utaratibu wake. Na yeye pia bora angekuwa mshabiki au mwanachama oya oya, hajawahi kupita kwenye hizo engo. Yeye mwenyewe aliwahi kuwa msemaji wa klabu hii ya Viamba Mkumbe kipindi hicho cha bakuli bakuli huko. Alikuwepo Manji anatoa hela zake, si alikuwepo huko? Hawakuwepo wakati yeye anafungiwa na Manara, si walikuwa huko wakati yeye huko bosi wake Manji? Hawakuwepo. Taarifa alikuwa anaongea nani?
Kwani kauli ya Jerry Muro amekosea wapi?
Sehemu alokosea ni hii moja tu, kumwambia Ally Kamwe asizungumze chochote kwenye hili. Anataka asikie kauli kutoka kwa rais wa klabu engineer. Aweze rais wa klabu akatoka akazungumza, na kati kuna mtu yupo analipwa pesa kwa sababu hiyo. Kwa nini azungumze engineer? Engineer mamlaka yake kamleta Saidi Selemani kaondoka.
Kwani
Kamleta John Shabani. Shida iko wapi?
kwa yote hayo yamejitokeza tu baada ya Sidi Lomavic kufukuzwa kunako klabu ya Young Africans.
Amejitokeza na maana inasemekana kwamba hata alipokuja huyu Saidi Selemani yeye hakumpenda, hakumuhitaji, hakuona sababu ya kuondoka Gamondi. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri tu nyumba ivunjike. Kumbe waliuona ufa ila wameshindwa kuzungumza. Walikuwa wanasubiri nyumba ivunjike ndio wazungumze. Kwa hiyo wao watulie saa hizi. Sio muda wa kuendelea kupiga piga kelele. Atakuwa watulie, lakini kwa huyu ametoka na kuzungumza na sisi tunamjua kwa sababu toka muda tu akiwa msemaji aliongea maneno mengi ya ajabu. Alikuwa anaisimamia mpaka TFF ifanye anavyotaka wao. Sisi tunalijua hilo. Sio wageni. Hakuiamuru kamati ya TFF wakati wanajadili sakata la kadi tatu za njano za Fati akiwa Kagera. Simba walipokonywa zile pointi tatu kwa sababu ya kinywa chake. Aliamuru TFF naye ikakubali. Kulia geuka ikageuka, nyuma geuka ikageuka kwa sababu yake. Kwa hiyo yeye wakati wake umeshaisha. Hayupo kwenye klabu ya wananchi. Sasa hivi yuko kwenye mamlaka mengine huko ya kinchi.
Kwa hiyo unamtetea Ally Kamwe.
Kwenye hili namtetea, amemkosea sana.
Mbona imekuwa ajabu sana leo bwana Mnandi kumtetea Ally Kamwe wakati siku zote tunakuona kwamba unamtabanga sana Ally Kamwe.
Ally Kamwe mimi nitaendelea kumchabanga na mtaendelea kumshenyeta kama kawaida yangu. Siwezi kumwacha salama anapozingua na mimi namzingua. Lakini kwenye hili lazima nimtetee kwa sababu hawa wote wanajua kanuni na utaratibu wa vilabu. Ukiwa msemaji lazima kitengo chako ndo kinahusika moja kwa moja. Leo ukimwambia huyu azibe mdomo wake asizungumze kwenye hili, bado mtoto mdogo yeye yake nepi tu. Hili ni kosa kubwa. Ni kama amemtukana.
Kwa hiyo amemtukana.
Hili ni kama amemtukana. Yule ndo msemaji wa klabu. Yeye ndo mwenye mamlaka kutoa taarifa ya klabu. Mwenye mamlaka kutoa taarifa ya klabu kwa Viamba Mkumbe nani? Sio Ally Kamwe. Atoe Engineer Hersi. Yeye akiamua kuzungumza engineer atazungumza kwa matakwa yake kama rais. Lakini mwenye mamlaka kutoa taarifa yote ya klabu ni msemaji. Leo utamwambiaje huyu atulie yake nepi?
Manake kulingana na utaratibu
Kwa engineer yake nini?
uliopo, manake afisa habari Ally Kamwe ilibidi ndo azungumze kwa niaba ya klabu ya Young Africans.
Ya ndio mwenye mamlaka, sio timu hiyo tu, vilabu vyote vilivyokuwepo Tanzania ambaye vina wasemaji. Wenye mamlaka ya kuzungumza ni wasemaji. Wenzetu barani Ulaya hawana wasemaji. Msemaji anakuwa ni meneja wa timu ndio anazungumza. Lakini kwa sisi tumeweka wasemaji ili mradi kuendelea kupandisha hadhi ya soka letu, kwa sababu soka letu tunahitaji watu wa kuboost. Tunahitaji watu wa kuzungumza maneno ya shombo shombo ili mradi mpira wetu ukue. Na watu sasa hivi wanafuatilia mpira. Tanzania inakuwa kupitia hao wasemaji pia.
Bwana, kuhusiana na sakata hili la kufukuzwa Sidi Lomavic na kuletwa Amdi kocha mpya kunako klabu ya Young Africans, mashabiki wamelipokea hili jambo?
Hili jambo mashabiki, mimi niseme tu, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Unamaanisha nini?
Na ukishindwa kuziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo wao saizi watulie, waendelee kushenyetwa, waendelee kukengetwa mpaka mwisho wa maisha yao, kwa sababu walikubali kwenda kukubali injinia akawe rais wao wa klabu. Endapo huwa wanajua miaka yote viongozi wa klabu huwa wanachaguliwa na wanachama, lakini leo viongozi wa klabu wameenda kuteuliwa. Wewe unategemea nini? Injinia kuchaguliwa, injinia akateuliwa.
Kateuliwa na nani?
Sina viongozi wa matawi.
Wote niambia kiongozi wa tawi ndio anaenda kwenye mkutano, unaniambia hao ni wanachama. Yule ni kiongozi wa tawi katoka pata zamana kwa wanachama.
Ina maana anachokisema mzee Magoma kinauhalisia na ukweli katika hili.
Ana 1,200,000.
Mzee Magoma alitoa maneno magumu sana kwa klabu ya Young Africans, na tunaona hivi sasa mpaka kocha Sidi Lomavic anafukuzwa, ameshindwa kufikisha hatua ya robo finali. Na nakumbuka alikuwa maneno ya mzee Magoma kwamba Yanga haitafika popote. Je, kurujwa ni ya mzee Magoma ndio inafanya kazi kunako klabu ya Young Africans?
Kuna kauli inayozungumza kwa sisi Waswahili, kuishi kwingi kuona mengi. Sawa, eh? Lakini kwa mimi siamini kama kuishi kwingi kuona mengi. Unaweza ukaishi hapa miaka mingi afu kuna vitu vingine wewe unaondoka duniani hujaviona. Afu anakuja kijana wako anaviona. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kuishi kwingi kuona mengi. Utaona baadhi ya vitu kule ulikotembelea, lakini kuna baadhi ya vitu wewe unawezekana usivione na wengine wakaja wakaviona wewe hujaviona. Na umeishi muda mrefu. Kuna mtu kaishi muda mfupi na kayaona, kama Ally Kamwe saizi. Ana muda mfupi sana kwenye hii klabu, lakini mengi atayaona. Pengine kuliko hata mzee wake mzee Kamwe. Mimi nakwambia Ally Kamwe ataviona vitu vingi kama ataendelea kubaki pale kuliko mzee wake Ally Kamwe. Pamoja yuko Simba Sports.
Ina maana Magoma anahusika na hili?
Magoma hahusiki na hili. Magoma yupo kwa sababu ya kutetea klabu yake, lakini walikuwa wanamuona huyu ni fezuli, ni mtu ambaye haitakii mema klabu, ana njaa tu na nini. Sasa hizi tutaona sasa kati ya mzee Magoma na mashabiki wa Vyamba Mkumbe wasiojielewa, wao wanapenda matokeo tu. Tutajua nani mwenye njaa kwenye hili, na ndio maana nawaambia sasa hizi sio muda wa kupiga kelele, watulie, sindano iwaingie, kwa sababu walikubali kubadilisha katiba yao kihuni na kwenda kuua wanachama ili mradi watu wakafanya yao, kwa sababu
Kwani mbona mashabiki wa Yanga walikuwa wanapata supu pale Jangwani?
ndio maana nimekwambia sasa hizi wanatakiwa watulie. Si walikuwa wanafurahi, wewe unakwenda kunywa supu bure, hata mia hujatoa. Wao walikuwa wanatarajia nini? Hiki kinachoendelea ndio zile supu za mchongo, zile za kuingia bure kwenye mechi za kimataifa, ndio hiki.
Kwani supu zina madhara kwenye kufukuzwa kwa Sidi Lomavic?
Madhara yake si ndio haya? Wewe huwezi kuyaona leo, madhara utayaona baadaye. Si tunakula vitu vingi tunasemekana hivi madhara yake utayaona kesho kutwa. Ndio hii sasa. Madhara wanaanza kuyaona hapa hapa mapema. Supu zile walizokuwa wanakunywa. Sasa hivi supu wanaendelea kunywa pale Jangwani. Kuna ng'ombe anachinjwa pale Jangwani wakanywa supu. Wamemfunga ile Hilali. Tena kule Mauritania walikunywa supu. Walimfunga Mazembe goli 3-1, walikunywa supu. Mbona sahihi ya klabu? Jezi kweli nzuri, ndio jezi yako ya klabu hii. Vilabu vote duniani ninavyovijua mimi vya mpira, jezi yake halisia home and away haibadilishwi. Ila wataongeza jezi za dharura watazivaa, lakini jezi yao halisi home and away ya timu mpaka timu yao inaanzishwa ni hiyo hiyo, haibadiliki. Lakini wao jezi yao ishabadilika kutoka kwenye njano mpaka kwenye gold, wanashangilia. Sasa leo watashangaa haya yanayotokea. Kwa hiyo nimeshaona mitandaoni humo washaanza taharuki, siji na nini. Leo mchezo haujadiliwi leo. Leo anajadiliwa nani?
Lomavic nani anajadiliwa?
Sio Lamovic bwana wewe. Saidi Selemani.
Bwana wewe, hilo jina umelitoa wewe hilo bwana.
Leo anajadiliwa Saidi Selemani. Nisikilize basi, anajadiliwa Saidi Selemani, anajadiliwa engineer, mtu wa majengo. Leo anaonesha sasa kazi yake kwamba mimi kweli sio mtu wa mpira. Leo anawaonyesha kwamba mimi kazi yangu majengo, kuvunja na kujenga.
Bwana, vipi kuhusiana na kauli ya Haji Manara Sunday kuhusiana na hili sakata la Said Lomavic kufukuzwa? Kwani Manara alikuwa na ugomvi na kocha?
Kwani anaongea nini?
Hujasikia kauli aliyozungumza?
Sijasikia, niambie kaongea nini?
Unataka kunichonganisha na Manara?
Ah, wewe utakuwa umesikia.
Unataka kunichonganisha na uongozi wa Yanga?
Sitaki kukuchonganisha kwa sababu yule alishaye kusema kule mimi nalipwa kuliko mchezaji. Sasa wewe unalipwa kuliko mchezaji, una cheo chochote sasa hizi. Wewe upo kama ni jeshini kuruti, una hata V moja. Unasemaje kwamba mimi binafsi mimi nalipwa kuliko mchezaji? Kwa kigezo gani? Aseme yeye analipwa kuliko mchezaji. Yaani bado uko kwenye mafunzo alafu unatangaza mimi nalipwa kuliko mchezaji.
Kwa hiyo hiyo kauli alisema Manara,
Kumbe kasema nani? Haujai kuisikia hiyo. Mimi nalipwa kuliko mchezaji yoyote pale. Yaani kuliko hata Aziz Ki, kuliko hata Chama. Alokodiwa ngoma yule wakati anatambulishwa.
ndio maana akawa ametengwa na uongozi.
Leo eti anajifanya naye kwenye hili anaibuka, nilisema, ulisema nini? Tulia, dawa iwaingie. Si mlitaka kwenda ufukweni, tulieni sasa, munywe maji sasa ya kutoka sehemu sio sahihi. Tulieni hivyo hivyo.
Inaonekana wana Simba mnajaziba sana na sakata hili la Said Lomavic.
Sio tuna jaziba, wanatuendelea kutuharibia tasnia yetu ya mpira Tanzania. Kocha anafukuzwa usiku, kocha mpya anatambulishwa usiku. Yaani watu bado wamelala, hawajui chochote, wanaamka wanakuta kocha wa zamani hayupo, gusa achia, twende kwenye ligi kuu sasa hivi, gusa achia turudi Ujerumani. Wanaletewa kocha mwingine. Sasa hiyo kuna nini?
Mbona tunasikia anaenda kwenye nchi ya Kiarabu kufundisha mpira mwingine huko mkubwa?
Na kwenye nchi ya Kiarabu inawezekana, kwa sababu wakati anatangaza ligi yetu mbovu haina ushindani, alikuwa anajua. Mimi si nikwambia wewe kasomea Cuba, hii timu anaifundisha ni mbovu, kakuta muongozo pale haueleweki. Kwa kaamua azunguke mbuyu, watu mjadili. Ili hata akiondoka atajulikana huyu kaondoka kwa sababu ligi yetu haina ushindani. Huyu anaondoka kakuta timu ambaye haina viongozi wa mpira. Atakaje kwenye timu ambaye haina viongozi wa mpira?
Kwa hiyo yale ndo majibu yake ndo hayo unayaona. Wewe jiulize, leo tunaambiwa anaenda nchini Morocco, kuna timu kule anaenda kuifundisha. Au tuseme anaenda Algeria, anaenda kufundisha timu kule Algeria, si ndio? Wakati yuko South Africa hawajamuona pale. Wamekuja kumuonea hapa, hapa chuo. Kafanya nini hapa? Hapa alichokifanya yule Saidi Selemani, mtoto wa pale Buza, kafanya nini?
Hajafungwa kwenye ligi.
Ligi sawa hajafungwa, lakini kwa nini kaunga ligi haina ushindani? Vilabu vinane mtu umevidhamini. Mpira unapigwa gongo la mboto unaangukia keko machungwa. Wewe unategemea nini hapa? Maana yake kuna mazingira hayako sahihi. Na ndio maana akazungumza vile. Kwa sisi tuliosomea Cuba ndio tunawaambia hawa walofungwa vitambaa vyeusi. Kila siku mnasajili kadi za wanachama mpaka mzee Mpili sasa hivi kaacha kazi yake ya kubeba tunguli. Ya kubeba tunguli sasa hivi mzee Mpili kaacha moja kwa moja. Sasa hivi eti anasajili wanachama. Wewe eti tawe sasa hivi ulifunguliwa mpaka leo wanachama 100. Katika hao wanachama 100. Sawa, wanaenda kwenye mkutano watu wangapi? Eti watu watano na viongozi. Ndio maana nakwambia sasa hivi wao hawana wanachama. Wao sasa hivi wana viongozi wa matawi, wanachama hakuna. Ndio wanaenda kwenye mkutano na ndio wanaenda kuchagua. Na ndio maana aliwaambia baada ya kutolewa kipindi kile na wale Rivers United, akamwambia nyie tulieni nyie wala miogo nyinyi. Mnaniambia nini? Kwa nini kawaambia wala miogo? Maana yake toka azaliwa yeye kula muogo, hajaipitia misukosuko. Kaipata timu kirahisi tu. Sasa mtu kaikuta timu barabarani kaichukua, anaenda kufanya mambo yake. Na ndio maana akawatukana kwa sababu kajua mimi bado nina mamlaka ya kuendelea na wale viongozi wa matawi. Wale walikuwa ngapi? Nyie mko wanachama labda milioni 10, wale wanakuja 10,000. Wale si anawapa tu hela ya maji tu. Wanarudi nyumbani mnanunuliwa kreti za bia na soda mnakunywa, maisha yanaendelea. Yeye anaendelea. Na ndio maana hichi anachokifanya sasa hizi anajiamini kwamba hakuna mwenye uwezo wa kumuondoa pale.